Hello, good people. Karibuni tena KenTech Construction. Mimi hapa ni Ken na leo ningependa kuwawishia Merry Christmas na pia tunatarajia mwaka mpya na wawishia pia Happy New Year. Mungu atujalie tufike hapo. Leo ni Christmas Day, watu wanasherekea, ni festive season, kila mtu ako kwa shughuli zake na familia yake. Hata leo mimi Ken niko nyumbani, ukiangalia area iko green. Leo niko nyumbani na barizi kidogo, nikiona mambo yangu ya nyumbani nikipumzika. Leo mimi nataka niwape Christmas advice about construction. Kwa wale ambao mmeenda nyumbani reserve, mmeona zile mambo iko nyumbani, wale tumeshajengea, nadhani mmepata zile vitu tulifanya, na wa congratulate, mmetulinda mwaka, mmetupeleka vizuri. All of our clients, nyinyi wote ni wa maana kwetu, mmetusaidia vizuri, tumepelekana vizuri. Leo nataka niwape advice ingine kidogo. When you come next year, ukivisit hapo ulipo next year, upate kama kuna changes. Leo nataka tuongelee tena ujenzi siku ya Christmas hii, kama umetulia ujue. Kwa mjengo wowote ambao tunajenga kuna kitu inaitwa foundation. Ukitaka kujenga nyumba iwe ni permanent, iwe ni semi, you consider foundation. Foundation ya nyumba, msingi usipokuwa mzuri, chombo chote ni dhaifu. Na kwa ile story ya Biblia, mjinga alijenga mchangani, nyumba yake ikabomoka. Nao usijenge mchangani ili nyumba yako isibomoke. Wakati tunajenga nyumba kama ni permanent, the reason why huwa unaona hapo mahali panachimbwa, wanatoa this fertile soil ama cotton soil, wapate the red soil ama hard rock, ndio msingi uwekwe mahali palipo imara. So wakati ndio maana huwa tuna prefer ukitaka kujenga nyumba unatuita site visit, tunaona ground, tunaona kila kitu na kuadvise what to do ili msingi uwe ni bora. Ukitaka kufanya roofing unaniita Ken, nakuja naangalia mambo ya nyumba yako na kuadvise ili msingi wa roofing. Roofing ni mnakaa kwa msingi wa masonry. Msingi wa roof pia uwe imara. Hizo trusses ndio msingi wa roof. Sasa nikija na kuadvise vizuri, unafanya jambo lililo imara. Tuna consider mabati, unaenda unachukua mabati of your choice. Tuko na type mingi za mabati, tuko na corrugated. By the way, tuko na normal hizi, tuko na corrugated, tuko na hizi box profiles zinaitwa Max Cover, Cover Max, tuko na tile series, tuko na versatile, Roman tile, elegant tile, Euro tile, Orient tile, zote ziko, alafu tuko na lifestyle ile inaitwa Decra. Nitawaletea video ya Decra kwa sababu kuna nyumba moja nimeifanya mahali na pia nitawaeleza kuhusu Decra. So ukinunua mabati ya corrugated, make sure unanunua the original product from the company. Enda kwa kampuni, let the sales ladies pale kwa kampuni wakurefer kwa their authorized dealer, yule ambaye atakupea genuine product from their company. Ukinunua tile series, ikuwe ni versatile, iwe ni Roman tile, iwe ni Euro tile, enda kwa kampuni wakuelezee upate hayo mabati mazuri ili mjengo wako uwe mzuri. Kwa na nyumba hizi tumejenga, wenyewe wanafurahia, wenyewe wanatushukuru, wanapiga simu kusema asanti, pia sisi tunawashukuru kwa kutupea kazi. Ukinunua mabati ya tile series, tile series yako na challenge kidogo, yako na changamoto kwa mafundi kwa sababu ya jinsi ambavyo yametengenezwa. Yako na steel, yakiinama hayainuki. Ndio maana tukijenga nyumba yake huwa tunaweka mbao zile purlins karibu karibu sana ili upate matokeo mema. Tile series nyumba yake huwa iko very stiff, mbao huwa tunazieka pamoja pamoja, alafu iko na ridges zake roll top, ziko tu very special to give you a special building. That's why sisi naye kwa sababu tumekuwa na umaarufu kwa hiyo field, naifanya, naijua, naielewa, niko hapa ku make sure ndoto zenu zinatimia. Ukinipa mabati yoyote, isipokuwa ile tulikuwa tunaita tiles Zile za ceramic tiles, zile za kitambo. Hizo ndio sijui mambo yake sana, lakini hizi za kisasa, hizi modern, hizi ni mswaki kwangu. So ukiwa na nia yoyote ya ujenzi, we contact tu KenTech hapa, nita make sure nimekupea matokeo mema. Nikija kwako na kuadvise na kupea quotation, leta zile vitu nimekuitisha, jipange kwanza, utafute hizo vitu, weka project into phases. Kwanza tafuta matofali, tafuta mchanga, hivyo wakati unaanza kujenga, kazi itakuwa ni rahisi, utapata mjengo wako una flow, na ukiflow, wale walikuwa wanajua hutaweza wanaanza kushangaa huyu jamaa ametoa wapi pesa, na kumbe ndio unafaulu tu polepole. So jaribu kujipanga. Kwanza fanya program, mpango kwamba unataka kujenga, ita fundi, fundi akupee mshare na yeye what type of house you want, tafuta plan, fanya quotation, tafuta material, tafuta labor, sasa ita fundi. Ndugu yangu, kazi yako ita flow na kazi yako itakuwa shwari na rahisi. Na pia after quotation, muwe mnaweka kitu ingine kidogo inaitwa miscellaneous. Kuna jambo linaweza, kitu inaweza kuwa less, fundi anaweza itisha kitu ikawa less kidogo, maji saa zingine huwa hatuweki kwa quotation. Kuna vitu kama hizo unajiwekea ka miscellaneous kidogo ili ikusaidie ku make sure project yako inafika kwa hatua ambayo unaitaka. Anyways, kwa hayo, thank you all. Thank you for your support. Continue watching, subscribing and sharing. Mimi Ken niko hapa kwa ajili yenu, nitawapa ushauri wote mnaoutaka. And a Merry Christmas to you all and Happy New Year. Mungu awajalie pesa, mjenge kabisa mwaka ujao.